Watoto wa ubatizo wa Mzee Julius Nyamande. Tuko hapa kwa ajili ya kusema tulichokifanya kidogo na tunachotarajia kukifanya. Kwa hiyo nimkaribishe mwenyekiti aweze kusema, atakapokuwa amesahau tajadilishia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimemzawadia shemeji yangu shilingi 10,000.
Karibu ashike mkono.
Nimemzawadia shemeji yangu shilingi 10,000.
Barikiwe sana. Basi nimkaribishe Kevin Mroni kwa ajili ya kusema chochote. Huyu ndo alikuwa mwenyekiti wetu, ataeleza ambacho anaweza kueleza na atamaliza na zawadi yetu tutaitaja.
Asante katibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Awali ya yote nipende kuwashukuru sana mapadri wetu wote mliofika hapa kwenye hii sherehe ya baba yetu wa ubatizo. Tunashukuru sana. Lakini pia nipende kuwashukuru watawa wote ambao mmefika hapa. Tunashukuru sana. Pia nipende kuwashukuru waumini wote na wageni waalikwa ambao mmeweza kuhudhuria hii sherehe ya miaka 40 ya utumishi wa baba yetu wa ubatizo. Ambao tumesogea hapa mbele ni sehemu ndogo sana ya watoto wa ubatizo, lakini wengi wako nje ya Nyamongo, nje ya Mwanza, nje ya Dar es Salaam, wengine hata wako nchi za mbali. Na tulijaribu kufanya mawasiliano, lakini kwa maana hawa tumekuja ni kama wawakilishi tu, lakini sio kwamba ndio watoto wake wote. Tuko zaidi ya 160. Jamani, huyu baba amezaa watoto wengi hivi, yani hata mwezi naona kama ni jambo linalosisimua, lakini mmepiga kimya. Mnasubiri? Hapana, tukifika kwenye pointi mnagongelea msumari. Alafu tunaendelea, si ndio? Mzee wetu alituita akatuambia kwamba anahitaji kufanya sherehe ya jubilei yake miaka 40 katika utumishi, na sisi tukaitika, tukamwambia ni sawa. Tukasema basi mzee, katika hili tuachie sisi, usiwasumbue waumini wengine, hili tunaomba tulifanye sisi watoto wako. Kwa hiyo tuliweka michango yetu. Jumla ya michango ambayo imepatikana hadi kufikia leo kwenye zoezi hili ni milioni 25. Katika milioni 25 tumetoa milioni 15 kwa ajili ya maandalizi ya sherehe hii. Imebaki shilingi milioni 10. Hiyo ndio ambayo tumeiweka kwenye akaunti kama zawadi ya kwa baba yetu wa ubatizo. Lakini lengo letu sisi watoto wake halikuwa hilo. Lengo tunahitaji kwamba tuweze kumnunulia gari ndogo tu ya usafiri, aepuke sasa kuwa anatumia ile pikipiki, maana pia anasema kiafya hali yake ya mgongo sio nzuri. Hayo ndio malengo yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, wanasema kwamba haishi mpaka iishe, si ndio? Haishi mpaka iishe. Kwa hiyo zoezi letu kwa leo tumebakiza milioni 10 baada ya kutoa matumizi yote. Lakini najua kwamba kwenye ile michango tuliochanga wengi bado hatujamaliza goli, ahadi zetu. Sasa mimi nipende ni waulize nyie kwa niaba ya wale wengine, Kwamba tuwekeane deadline ni lini ili tuweze kukusanya kile kiasi kilichobaki, tuje tuongezee na hiki kilichopo tuweze kumnunulia gari baba yetu wa ubatizo. Niwaulize nyie sasa muweze kusema wenyewe, mseme deadline ni lini.
Mimi nilikuwa nafikiria Kevin, kwa pesa tulionayo sasa hivi tutaiagiza gari ya kuagiza. Alafu wakati gari inakuja tutajiandaa na ushuru. Kwa hiyo kwa leo pia tutaijazia na kiasi tutakachokipata kiwekwe kwenye akaunti, na wale ambao ahadi hazijakamilika ziendelee kukamilishwa, lakini kama tutaguswa tena tunaweza kujazia tuhakikishe tumemuondolea hii adha ya pikipiki. Lengo letu ni hilo, na namuomba Mungu atusaidie tuweze kulikamilisha, au sio ndugu zangu? Kwa hiyo leo tutajazia, lakini malengo yetu na mzee wetu, ile hela haiendi kwenye nyumba, haiendi kokote. Tukishapata gari tutamwagizia gari ambayo inaendana na mazingira yake kwa ajili ya kumsaidia movement zake aendelee kumalizia utume wake. Ndio.
Kwa sasa mzee, ni kwamba pesa tuliyoiweka kwenye akaunti tunahitaji iwepo, lakini isitumike. Sasa tusikute tena imeshatolewa imeingia kwenye matumizi mengine. Sisi matumizi yetu tunahitaji kwamba ile pesa tuweze kuiongezea tukununulie usafiri. Isiende katika matumizi mengine. Kuitunza kwako ni salama. Ya, tuendelee kukusanya na hii nyingine tunaijazishia. Lakini kama katibu alivyosema ni kwamba tutafanya utaratibu tuweze kuagiza gari. Wakati huu inakuja njiani, tujipange kumalizia ile michango yetu kwa ajili ya kulipa ushuru. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waumini wote. Asanteni sana.